Mtu yoyote ambaye aliumiza ule mtoto ambaye amekufa katika seli ya polisi lazima achukuliwe hatua ya sheria, ndio tuwe na taifa nzuri. There must be individual accountability, personal responsibility kwa mambo ya crime, kwa mambo ya hatia. Mwenye aliumiza huyo mtoto ako na individual criminal responsibility. Kama kuna mtu alimtuma ama kuna mtu alimwamuru, ako na command responsibility. If there is anybody who directed the hurting of that boy, they have command responsibility. Kama kuna mtu alifanya hivyo, ako na individual criminal responsibility. Nimeona saa ingine tunapata matatizo ya kitaifa, tafadhali tuvumiliane. Na kuna taifa ambalo hakuwangi na mambo ambayo yanatokea. Unajua kwamba tumepoteza, kuna mtoto ameuawa na polisi ama amekufa katika mikono ya polisi. Tunataka tujue ni nani ameua huyo kijana, na mwenye ameua huyo kijana awe nani, awe na mamlaka gani, awe hana mamlaka ama ako na mamlaka, lazima mkondo ya sheria ufuatiliwe. Ama namna gani jameni? Kwa sababu kama mtu amekosa, amefanya makosa, iko njia ya kumpeleka kotini akahukumiwe. Kama ametusi kiongozi ama ametusi mtu, unaweka ripoti, anashikwa, anapelekwa kotini, anahukumiwa. Hii maneno ya kuchukua maisha kiholela, we cannot allow our country to degenerate into the level of taking lives of innocent people. Na sana sana wanaoumia ni watu wadogo ambao hawana mamlaka. Si ni kweli? Kwa hivyo mimi sitaki kuingilia kwa sababu uchunguzi bado unaendelea, lakini mwenye kutenda kitendo hicho cha unyama, mwenye kutenda hicho awe nani, lazima sheria ichukue mkondo yake ili ajibu kwa kifo cha huyo mtoto. And we should leave it at that. We should not politicize it. It's nothing political. A murderer is just a murderer, whoever it is. Yeah? And as government, we do not condone extrajudicial killing. We do not condone torturing of citizens. If somebody has committed an offense, there is a due process of law which must be followed. Ama nyinyi mnataka nchi ya kiholela? Watu wanashikwa sababu ni maskini, wanateswa, wanakufa, alafu sisi tuna kimya. We cannot, we will not. And whoever did it must pay for that crime. Niombe kwa heshima tuweke umoja wa taifa, tusiwe watu wa kutengana kwa misingi ya dini ama misingi ya kikabila. Hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Tuwe na taifa moja. Mtu asikuje kukuchochea wewe hapa ati sisi Akamba, oh Mbaito, sisi, alafu anakutenganisha na wale wengine. Ajue mtu ambaye anakuambia hivyo, ajue Wakamba wengi hawaishi hata Ukambani huku. Si wako Mombasa huko Changamwe? Si wengine wako Taita Taveta? Wengine wako Lamu, wengine wako Hola, wengine wako Garissa, wako kila mahali. So hatutaki ati Kenya ya ukabila, kwa sababu watu wengi ambao asili yao ni hapa Ukambani wanaishi huko, na huko walikokwenda, mahali walipata familia, mahali walipata riziki, huko ndio kwao. Ni kwao, si kwao? Si waishi kwa umoja huko na amani na majirani wao. Kwa hivyo tuweke umoja, na mimi that's what I stand for and that's what President Ruto stands for.